Taarifa za KTN leo. Wakazi wa South Ngariama katika kaunti ya Kirinyaga wanahofia maisha yao baada ya kusubiri kwa muda mrefu kujengewa daraja la kuvuka mto Nyamindi bila mafanikio. Wanafunzi ni miongoni mwa walioathirika zaidi na tatizo hili, huku ikiwalazimu wazazi kuwabeba mgongoni kila asubuhi na jioni ili kuhakikisha wamevuka salama. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anaelezea changamoto wanazopitia wakazi hawa, haswa viwango vya maji katika mto huo vinapoongezeka.
Sauti za ndege zinazosikika kando kando mwa mto Nyamindi ndio ishara kuwa kuna matumaini ya uhai baada ya kuvuka maji haya ya kutisha. Kuna walopoteza maisha, wengine wakiachwa na kumbukizi za kutisha. Oktoba mwaka uliopita, daraja lililokuwa hapa lilisombwa na maji na kuhatarisha usafiri kati ya pande mbili za mto huu.
Hapa kuna kijiji, hapa kuna mashamba kubwa na watu wanalima zaidi. Sasa unakuta wakati mishiri inafunwa, kuna akina mama wanatoka zaidi hii zaidi ya 1000.
Watoto tumekuwa tukishindwa tutafanya namna gani. Wakati mwingine ikinyesha hakuna kuwapeleka shule, wanakaa nyumbani.
Ni saa 1:45 za asubuhi hapa kando kando mwa mto Nyamindi katika kaunti ya Kirinyaga. Awali tulikuwa tunatarajia kwamba tutakuwa hapa mwendo wa saa 12:30 hivi asubuhi ili tuweze kupatana na wanafunzi wengi ambao wanaelekea upande wa pili wa mto huu kwa katika shule ya Kiombo. Lakini kutokana na barabara mbovu ambayo tulilazimika kutumia kwa zaidi ya kilomita 30, tulikwama kwa muda wa dakika kama 40 hivi na ndivyo tukachelewa. Lakini hata hivyo tulipata bahati ya kuweza kumpata mzazi mmoja ambaye alikuwa akimpeleka mwanafunzi wake shuleni na tukazungumza naye. Sasa ni kawaida kwa Ezekiel Kinyua kuvuka mto huu mara 4 kwa siku, akimvusha mwanawe mwenye umri wa miaka 7 Caleb Macharia.
Na sasa hii matatizo ambayo mimi napata kila siku ni kumvukisha hii mto kila siku na kumchukua jioni kurudi, na kuna saa ingine hii mto inabeba hata miti tu, hiyo tunaogopa sana. Kuna saa ingine nakuja na mti, saa ingine maji imefurika, ikifurika hata kupata unga ni shida.
Lakini licha ya ugumu huu, azma ya kuhakikisha mwanawe anawahi shuleni kila siku inampa motisha, ila jirani yake Jemima Wairimu hana budi kurejea nyumbani na wanawe watatu baada ya kukosa mbinu ya kuwavusha upande wa pili.
Kama leo maji ni mingi sana, hata nimeshindwa na kuvukisha watoto kwa sababu tunaingia kwa mto, unabeba mtoto mmoja, unarudia mwingine, na niko na watoto watatu.
Mzigo wa makovu upo moyoni mwa Jemima, hajui ni lini ama ni vipi watakavyorejea shuleni wanawe. Ongezeko la kina cha maji kila uchao ukizidi kumsononesha.
Hata asubuhi niliambia hao watoto wataenda shule 2021 hii, kwa sababu mtu aende arudie klasi yenye yako, kwa sababu afadhali uhai kuliko shule. Kwa sababu mtoto akikufa nitasomesha nini?
Mwendo wa saa 2 asubuhi, idadi ya watu wanaovuka mto huu uliongezeka, wengi wakielekea kutafuta vibarua.
Mnasikia kama mko safe mkivuka hivyo?
Hapana, hata mtu anasikia baridi.
Hata kugonjeka utagonjeka hapa. Baridi kila saa, kila saa, jioni na asubuhi.
Juzi hapa hivi kuna mtu alienda na maji, juu maji ilikuwa mingi, akapelekwa na maji, alienda kushukuliwa na huku mbele kama amekufa.
Huwa anavuka hapa kila asubuhi kwenda kuangalia kwa shamba, mahindi itaozea kwa shamba.
Mabaki ya daraja lililokuwa hapa yanaendelea kuchakaa hatua chache kutoka hapa, juhudi za wakazi kutafuta msaada kutoka kwa afisi husika zikigonga mwamba kila mara.
Tumana huko wakasema ati hawana pesa ya emergency. Okay? Lakini wanapata pesa ya kwenda Mombasa, ya kwenda Kakamega, ya kwenda Kisii, wakituambia BBI. Sisi hata hatuelewi BBI ni nini na hatutaki kusikia.
Naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri akielezea The Standard kwa njia ya simu kwamba hana habari ya hali ilivyokuwa hapa, matatizo ya wakazi wa eneo hili yakizidi kuwakosesha usingizi. Ibrahim Karanja, KTN News.